Mtazamaji, kumbuka kwamba tupo Cardinal Otunga ambapo shughuli hizi za mbio za nyika zinaendelea papa hapa, na kumbuka kwamba ya mashindano yanaendelea kwa sasa, tukiwa tunaendelea na mashindano ya kilomita ambayo itakuwa inachukua dakika kama 28 hivi, lakini kabla ya kuweza kuyamaliza hapa tuweze kuwaleta karibu viongozi wa riadha hasa katika eneo hili la South Nyanza, nikianza naye Peter Angwenyi. Shughuli leo zimeanzaje na zinaendeleaje?
Kwa kusema ukweli, tuseme tunashukuru sana shule ya Cardinal Otunga ambayo ilikuwa inakuza vipaji vingi sana kwanza 1963 mpaka sasa, na tumerudi hapa ndio tuendelee kukuza vipaji, na nashukuru Athletics Kenya kwa kutukubalia kufanya the sixth and final series of Betika Athletics Kenya Cross Country. Wanariadha 800 walijiandikisha na wale ambayo walichukua namba kulingana na sheria, kwa maana ukijiandikisha lazima ukuje siku moja mapema ndio uchukue namba ya kuja kukimbia, ndio uthibitishwe kwamba wewe ndio yule ambaye alijiandikisha kwa online. Walikuja wengi na nimeona tumeendelea namna hii, na nasema kwamba tunashukuru Betika kwa kutusaidia kama Athletics Kenya na National Office kwa kusupport series ya cross country ambaye iko na mapato kubwa anafaitisha wanariadha. Kwa hivyo nasema asante kwa wale wote ambayo walikuja hapa Cardinal Otunga Mosocho, zaidi president wetu wa Athletics Kenya, President Jackson Tuwei, ambaye pia ni vice president wa World Athletics. Amegrace the occasion and we are very impressed. Remember, he was one of the students who went through this track you can see here. Many years ago when he was a student, he competed here, representing his province. We are very grateful, and he is humbled that he's back to where he started many of this good competition where Kenya is a powerhouse in the world. So I want to take this opportunity to thank those who turned up in great numbers and those who are still competing. We are now going back to the counties and regional championships before we go to the national championships, which has already been announced that it will be in Eldoret. So our principal, Mr. Okeyo, has allowed us to use this venue again once more in 3 weeks' time for Nyanza South, that is Migori, Kisii, and Nyamira, to form a team to go for the national championships. Thank you very much.
Asante sana Mr. Ngwenyi, lakini kabla ya kuweza kuongea naye jenerali, kwa sasa niongee na Mr. Okeyo ambaye leo hii tupo kwake nyumbani, angalau aweze kutukaribisha na atuambie hisia zake hasa wakati anashuhudia wageni wengi tu. Karibu sana mwalimu mkuu.
Asante sana kwa nafasi hii. Mimi ni Okeyo Ezekiel, mwalimu mkuu Cardinal Otunga High School Mosocho. Pia waje nichukue fursa hii kusema karibuni sana kwa kuja kwa hii michezo ambayo tuko nayo ambayo ni cross country, na pia niwaambie watu wetu wote ya kwamba sisi kama shule tulikuwa tumejiandaa kuona ya kwamba hii michezo inaendelea vizuri. Pia sisi kama shule tunasema kusema ya kwamba wale ambao walikuwa athletes wa kwanza humo shuleni kwenda ng'ambo, wengi walikuwa wametoka kutoka huko Kisii, Gusiiland, na wengi wao pia walikuwa wamepitia katika hii shule. Nikuhakikishia watu wetu ya kwamba sisi kama shule tuko na mipango kupitia kwa board of management kwamba tuta improve infrastructure yetu humo shuleni. Pia tutaomba washikadau wengine watusaidie ili tukuwe na infrastructure mzuri ile itatusaidia kukuza mambo ya wakimbiaji wetu ili wakuwe watu wa kujitegemea wakiwa watu wakubwa. Kwa hivyo AK Kenya kupitia kwa president wetu hapa pia tumeweka ombi kwao ya kwamba waweze kufanya sisi kama shule tukue na ile training camp ya under 20, ndio tutaweza kusaidia vijana wetu waweze kukuza talanta yao ya kukimbia. Kwa hivyo asanteni sana na karibu tena.
Asante sana. Huyu ni mwalimu Okeyo ambaye ndio mwalimu mkuu shule hii ya wavulana ya Cardinal Otunga. Lakini kwa sasa naweza kumsikia Jackson Tuwei ambaye ndio rais wa riadha humu nchini. Karibu sana Kisii, na labda unajisije kuwa hapa Kisii?
Kisii tunafurahi sana hapa kuwa hapa kwa sababu naona hewa ni mzuri, watu wa karimu sana na tunashukuru kuwa hapa. Na kwanza ningependa kushukuru the senior principal wa hapa Cardinal Otunga Secondary School kwa Kwa kutukubalia tuje hapa. So tumefurahi sana tukiwa hapa. Na unaona hata vijana namna wanakimbia, wanakimbia na furaha. Na inaonekana ni mahali mzuri kabisa.
Asante kwa kuisifia Kisii. Labda tukianza Rakopesi, how different is this year season according na season zingine, series za nyuma za cross country?
Well, every year has got its own programs and processes and everything else. But this particular one, it has come out very well. First of all, because as I said earlier on in my speech, the registration of athletes is done early enough. So that is the first thing that we have done, something new that has not been there before. Secondly, for a long time we have not had a sponsor. But now you can see, as Bwana Angwenyi said, we already have a sponsor by the name Betika, who have become, they are also, we are working with them very closely, and they are very committed to this. So again, that is a new thing. Thirdly, of course, because of that sponsorship, we have increased the prize money for athletes. So unaona vitu inakuja inakuwa mzuri. Yeah.
Tumekuwa tukizishuhudia mbio hizi hasa kule Ngong Racecourse, ukikumbuka zile za ISF, na wakati huu pia unajumuisha wanariadha wengi tu hata kutoka nje ya taifa la Kenya. Hivi mapato haya wakati Betika imekuja on board sasa, unayazungumziaje? Kwa sababu umesema kwamba labda yanapanda, lakini wananufaikaje hao wanariadha ndio waje kutambulika siku za usoni?
Si unajua kama mtu amepata kitu fulani namna hiyo, ni mpaka yeye mwenyewe ajipatie program yake, ajipatie namna anangependa kufanyia nini, lakini hiyo yote inakuja kwa sababu lazima waelezwe na lazima wafunzwe, lazima wapewe ile kitu inaitwa financial management, kwa sababu hatutaki kitu kama hiyo inaenda bure, inaenda hasara. So ni kitu ambayo tunafuatilia kila mahali. Kuna education programs mingi sana ambayo tunafanya. Kuna ya safeguarding, kuna ya registration, kuna ya financial management, kuna ya doping. There are so many. So hiyo ni ya moja tu peke yake, lakini kuna zingine mingi ambayo tunafanya.
Labda wewe kama rais wa riadha, shirikisho la riadha sasa linasimamiaje ama linaangaliaje hawa chipukizi ambao wanakuja wakati huu, wakati pia tupo safarini Road to Tokyo?
Wewe hao vijana wachipukizi, kitu ya kwanza ni vitu mbili. Wakati wanafanya mchezo pia wasisahau mambo ya masomo, kwa sababu hiyo ni kitu ya muhimu sana. Ukiunganisha yote mbili, then wewe sasa unakuwa mwanariadha na pia unasoma kwa bidii. So tungetakia wao wafanye namna hiyo, alafu wakati wanaendelea waweke pia bidii, kwa sababu wamepewa hiyo talanta. Ni hiyo talanta ni kitu ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu. So wasipoteze hiyo kwa sababu ya vitu ingine ambaye saa ingine unasikia vijana wanafanya vitu fulani fulani. Lazima kuwa na nidhamu, lazima kuwa na discipline ya juu kabisa, discipline ya kibinafsi na discipline ya kigroup, kitu namna hiyo. So hiyo tu ndio unaweza kufanya bidii na kuendelea mbele, alafu tunaombea Mwenyezi Mungu aongoze wao.
Asante sana Jenerali, na kila laheri. Hivyo basi mtazamaji, tumekuwa tukipiga gumzo na wasimamizi wa shughuli hizi ambazo zinaendelea papa hapa, na wakati mfupi ujao watakuwa nafika mwisho. Hivyo basi letu ni kuendelea kuyafuatilia na vile vile tutakuwa tunasemezana na wale ambao tumeweza kuwaona kwa umbali. Nimeweza kumuona bingwa Charles Asati na kadhalika Mary Moraa, wote tutakuwa tunawaleta kwenye kikao. Mie ni Kefa Nengo Bosire.